Okay, asanti sana. Tunataka kusema kwanza Happy New Year.
Happy New Year.
Tumefika hapa leo kwa sababu tuliona wacha tutembee hospitali. Tumeanzia ward 1 mpaka tumemalizia hapa, lakini nataka kushukuru hao watu wanasimamia hii hospitali na nikushukuru cabinet minister ya health hapa CEC kwa sababu nimeona mnafanya kazi mzuri. Asante sana. Najua pale nje saa zingine nyinyi watu ya press mkiangalia saa zingine iko vitu zinasema pale nje, ndio Gavana Susan angekuwa hapa leo, lakini alikuwa amesafiri kidogo, akaniuliza, nikamwambia niko hapa siendi mahali, akasema tukuje na hii wakubwa, na hapa tumekuwa na wakubwa wote ya county, iko Kuria hapa, iko Kibusia, iko Njoroge, iko hii Waweru nasimamia hapa na wengine. Kwa hivyo tumekuja hapo kuja kuangalia vile wagonjwa wanakaa. Gavana akasema tukuje tuangalie, we wish them well and quick recovery, na tumeanzia ward 1 na akasema tuwaletee ka present kidogo, hiyo tumewacha hapa. Kwanza nataka kushukuru watu yangu ya ofisi sana kwa sababu ndio walishirikiana na watu ya county ndio wakafanya hii program ikakuwa possible. Na vile tumepita kuanzia pale chini mpaka mahali tumemalizia, mimi naona watu wanafurahi sana. And like what people say out there, tuko na watu ya kanisa hapa, ndio nikasema tukuje na wachungaji pia wakuje wakiombea wagonjwa na wajionee, and like what people talk outside there, kwa sababu ile kitu nimegundua leo ni kwamba sisi wanasiasa wote pengine wanataka kuenda kusimama hizi viti tunakalia, kama watu wanataka kusimama gavana wa Nakuru County, wanaenda wanaambia watu mabloggers huku wanaandika zile vitu wasiko. Hao wachungaji ni wasaidi, nyinyi watu ya press ni wasaidi. Mahali tumeenda hakuna mtu alikuwa ameweka mtu hapa asema ati enda ongea vile walikuwa wanaongea. Kila mtu anaongea anasema hapa tumetibiwa. Hata iko mama moja tumekuta amesema yeye she has been coming to this hospital for so many years, lakini anasema this time is hii hospitali inafanya kazi. Hata wachungaji ni wasaidi. Ni mama tulikuta tu akipita, si wachungaji ni hivyo? So tunataka tushukuru sana, tushukuru Madam Governor kwa ile mikakati ameweka hapa. Tunataka kushukuru the CEC in charge, tunataka kushukuru Bwana Waweru na wengine wote wote tumeona hapa manurses na watu wale wote wamekuwa na sisi hapa. Tenye mjionea Dr. Choka ako hapa, tumekuja na Dr. Choka, iko Dr. Ogeto. Dr. Ogeto is one of the senior doctors we have in this town. I invited him to come so that tukuje tuangalie kama iko shida, we come together. Choka is here, is a doctor. Wote wameangalia na vile tumepita, nyinyi ni zaidi ya kwamba hakuna maneno ile inaendelea, si ya kawaida hapa, watu wanafurahi. Kwa hivyo sisi ni shukurani na tunataka tuwe tunaambiana ukweli. Kama mtu anafanya kazi mzuri, wacha tuseme amefanya kazi mzuri, lakini kwa siku ya leo I can tell you that I'm so happy. I'm one person who has been thinking, kwa sababu nikisoma kwa press nikikuta watu huku wanasema hospitali imeharibika. Sasa tukasema, nikaambia gavana hii hospitali, akaniambia kwa sababu niko mbali, wewe ndio niwakilishe upate watu yangu muende mupite. Na mimi nataka mkienda mwambie gavana tumepita, hata mimi nitamwambia, na mimi nataka kumwambia mnafanya kazi mzuri, kwa sababu si mimi nasema, kazi yenu ndio inaonekana, na hiyo si kitu mtu anaweza enda kusema. Watu wasianze kuleta porojo ile inakuwa pale nje. Watu wote hao tumepita, mnaona vile wanafanya kazi mzuri. Si tutashukuru wao kwa sababu wanasaidia watu yetu. Na vile ile shida nimeona iko hapa, maybe patients wengi mkiangalia pale wanatoka neighboring counties. Iko mwingine ametoka Bomet, iko mwingine anatoka Narok, iko mwingine anatoka Baringo. And sheria ya matibabu ukiuliza madaktari wanajua mgonjwa akikuja huwezi kumwambia ati kwenda wewe unatoka kwingine. Mimi ningesema tu kama njia ingepatikana wale counties zingine zile watu yao wanakuja hapa, kama iko njia ingepatikana pia wapeane huduma kama ile inapeanwa hapa, so that we don't congest we don't congest the hospital of PGH, we congest by these people kwenda kutibiwa kwa counties zao, because governor ameweka kipaumbele maneno ya matibabu, ndio naona wanatoka ile counties wanakuja hapa because matibabu ile inapeanwa hapa, ile facility imewekwa hapa ni pesa ya Nakuru County, lakini tunahudumia pia watu ya neighboring Counties. So I could really wish that the neighboring counties waweze waambiwe wakuje benchmarking, wakuje waulize governor ni nini amefanya hapa, ako na wakurugenzi hapa, mkuwe attached hapo even for one month, you tell them what you do here so that they can do the same there, so that we stop congesting our hospital here. Mnakumbuka hapo mbeleni kulikuwa na shida ya CT scan, watu walikuwa wanakuwa referred pale because it will not cope. You can imagine watu wanatoka Baringo, watu wanatoka Kericho, watu wanatoka Bomet, watu wanatoka Narok, they all come here. Lakini unaona sasa hii CT scan, and I'm told it's doing 50 patients per day. So hiyo ni kitu mzuri, hata umenikumbusha kwa sababu president ndiye alilaunch hiyo, na tunataka kushukuru pia kwa sababu president kama amefanya kazi mzuri kama hiyo, na kaunti zingine zilikuwa zimekataa, if you didn't know. Kaunti zingine unajua zilikuwa zinakataa hii CT scan. Lakini president akakuja, governor akaenda akakubali, wakaleta hapa, si unaona inatusaidia sana. Kwa hivyo wacha tupate Dr. Geto kwa sababu atuongeleshe dakika moja pia kwa niaba ya madaktari ya wako hapa.
Asante sana Mheshimiwa Arama. Kwa majina naitwa Dr. Geto. The last time I worked in this hospital was 1991. The kind of improvement nimeona hapa ni kubwa sana, na vile tumeenda kwa kila ward ile ambayo tumepita, tumeona usafi, tumeona huduma ile ambayo imefanyiwa wagonjwa ni mzuri sana. We congratulate Her Excellency for the good work that has trickled down all the way to the executive, to the medical superintendent, and the doctors and the nurses, and all the auxiliary staff ambao wako hapa. Kwa niaba yangu na madaktari wa town, sisi tunatoa pongezi kwa hawa ambao wamefanya kazi mzuri hapa. Asante. Mungu awabariki.
Asante sana. Nafikiria iko mtu ya county, waziri ataongea kwa niaba ya watu ya county. Nafikiri tumalizie hapo. Karibu sana waziri.
Asante sana mheshimiwa. Jina langu ni Roselyn Mungai, waziri wa afya Nakuru County. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Arama. Leo ni tarehe 1 Januari 2026 na ameamua kuje to spend time with us, to give us encouragement, but more importantly kuzungumza na wagonjwa, na najua hawa wagonjwa wametoka vijijini vyetu. We assure you mheshimiwa, tuko hapa kutimiza ile ahadi Governor Susan Kihika alipatia watu wa Nakuru ya kwamba tuwahudumie, they be well and they be healthy. Isipokuwa apart from that ni kusupport tukisema ya kwamba tupende hospitali zetu, we paint the right correct image ya kwamba the healthcare workers here, like in this hospital, they've been working day and night throughout the Christmas season. Na umewaona mheshimiwa, all the doctors, all the nurses, all the clinical officers who are here, the records people, for the sacrifice ambayo wamepatiana kuhudumia hawa watu. But over and above that, kwa sababu msimu wa sikukuu haujaisha, you've seen a number of road traffic accidents na stabbings ambazo zinafanyika huko kwa vijijini. Tafadhali, tafadhali tujaribu to drive carefully, because the more the accidents on the road, the more the stabbings in the community, the more stress to our facilities. Finally, mheshimiwa, umesikia wagonjwa wakikwambia kwamba SHA inawahudumiwa.
Inafanya.
So nataka kuwahimiza wananchi ya kwamba waache kusikiza maneno ya uvumi. Kindly register for SHA. You have seen officers, mheshimiwa, wa SHA hapa katika hospitali wakijaribu kutatua zile shida kidogo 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 administrative zinaweza kuwa. We want to do away with the harambees in our community. So kindly let us register for SHA and let us continue partnering to serve our people. And I thank you all very much on behalf of the entire Department of Health. Na Dr. Waweru.
Huyu ndiye anasimamia hao watu wote hapa na amefanya kazi nzuri.
Kwa majina anaitwa Dr. Waweru, Medical Superintendent wa hii hospitali ya rufaa ya Nakuru. Kwangu sana sana ni kushukuru mheshimiwa wetu wa Nakuru Town West, Mheshimiwa Arama na timu yake kwa kututembelea wakati wa mwaka mpya na kutuletea sikukuu Ya mwaka mpya. Sitaki kusema mengi, waziri amesema mambo ya SHA. Ile kitu ningesema mheshimiwa watusaidie pamoja na Her Excellency ni mambo ya registration ya IDs. Kuna wagonjwa wengi sana wakitaka kutumia SHA, lakini kupata ID inakuwa na changamoto mingi sana hapa town. So hapo mtusaidie. Hii mambo ingine si tunaendelea na kazi. Asante.
Asante sana. Nafikiri maneno ya ID maybe where chief, why can't we get, kwa sababu tuko na ofisi, tuko na pale kwa ofisi yangu tuliweka IDs. Why can't we develop it tupate if you can get somewhere here a small office where we can station one officer au anakuja hapa when need arises na chief, kwa sababu hapa ni karibu, anakuja akichacha, chief wanakuja wanasaidiana, hiyo itakuwa ni mzuri. So maybe tutapangana tupate just a small office to open registration office so that people can be getting IDs there. Itasaidia kwa sababu I can see SHA is working and like what people talk outside there. Najua juzi nilikuwa napeana bursary, kumbe watu wakikuwa wengi saa zingine wanapiga makelele ile hata hakuna. Nikasema saa inafanya, wakasema hakuna. Ukiwauliza iko au kumbe hawajakuja hapa. So saa inafanya, let people come here, na tunataka kushukuru hiyo program kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale watu ukiuliza wa Weru, ile mabarua tulikuwa tunaandika kutoka kwa ofisi yangu na Koech. Kama Koech angekuwa hapa alikuwa huyu mabarua ile alikuwa anakuja hapa kila siku. Siku hizi hata hajaniambia kama mgonjwa na amekuwa ni so saa is working. So kwa sababu saa inafanya, kuacha kwa hiyo utaeleza watu ile saa vile inafanya.
Ndaeleza.
Afadhali uongee kwa sababu wewe ndio unadili na hii watu kila siku.
Asante. Asante. Kwa majina naitwa Koech, jina ngine naitwa Baba Cherono, mi ndio pia wa Mheshimiwa Arama. Mi ndio nakaa kwa ofisi ile mheshimiwa akiwa Nairobi. Na kitambo hii program ya SHA ianze, every week tulikuwa tunapatanga hata cases 10, 15 yenye watu wamefungiwa hapa kwa kushindwa kulipa. But I can tell you, tangu issue ya SHA ikuja, hata hatusumbui mheshimiwa kwa sababu saa ile once in a while tunaomba waiver, saa zingine mheshimiwa mwenyewe analipa, ingine ikileta shida tunaenda kuchanga. But that thing now is a thing of the past. Tunakuwa tuna minimal cases, saa zingine moja mbili, na mimi na daktari sisi wote ni witness. Hata tuko na staff moja tulikuwa tumemsecond, kazi yake ni kuzunguka kuomba waiver. Hata hiyo staff siku hizi hata hana kazi, tumemtafutia kazi ingine. So mimi kama mtu ya mkono ya Mheshimiwa Arama, I can stand here na niseme SHA is working. Pia nataka nishukuru Mheshimiwa Arama na gavana wetu. Leo vile mnaiona ni 1st of January, lakini sisi hatujapumzika. Ile chakula yote Mheshimiwa Arama ameleta wakiwa na gavana, tumeendelea kupanga for the last 2-3 days. That's what we have been doing, kupack chakula ya watu over 1000, kuhakikisha logistics iko sawa. Jana tulikuwa na daktari tukimap how we are going to do this thing, lakini tunashukuru Mungu, it has worked so well. Yangu ni kusema tu thank you so much, God bless you and happy new year 2026.
Asante sana. Si tumemalizia hapo? Asante sana. Thank you so much. So wacha tupate daktari ataongea, lakini kabla daktari, wacha tupate mhubiri moja, one of the watu ya makanisa aongee kwa niaba ya hata yeye atueleze, atuambie vile ameona.
Tunashukuru kwa siku ya leo ambayo tumepata fursa pamoja kwa mwito wa gavana na mwito Mheshimiwa Arama pamoja na madaktari kupita wodi zote na kuhakikisha kwamba hospitali watu wana uzuri ila wameona wamewa na mahali ambapo SHA wamesema uko nje haifanyi inafanya, na tumethibitisha kama wachungaji, tumethibitisha kama viongozi. Sasa tunataka kusemaje? Wacha uongo ikae, ukweli isimame. Na sisi tunashukuru Mungu na madaktari tunashukuru, hata wale ambao mmesimamia hii hospitali, mnafanya kazi nzuri. Pongezi sana, pongezi kwa gavana, pongezi kwa viongozi, pongezi kwa MP. Na asante sana kwa rais wetu tena, najua na yeye anafanya kazi. Mungu awabariki.
Unaona kama ile.
Yes, sir. Huko wanakuja. Yoka.
Lakini wacha tuongee. So mkienda kuingia wangu
Daktari, watu yako wameshika waziri sote.
Lakini naona vile tumefika hii hospitali tunafanya kazi.
Tuende juu.
Mimi nakuambia wewe ndio unataka kuona the best. Kwenda kuingia siasa. Hao watu Habari zenu? Hatuwezi. Mbona mkubali watu Habari zenu? Mnaendeleaje? Mmetibiwa? Ama nyinyi si wagonjwa?
Si wagonjwa.
Nyinyi mmekuja kutembea? Mnahudumiwa aje? Siko sawa? Tumetumwa hapa na gavana. Gavana Susan Kihika ndiye ametutuma tukuje kuwasalamia. So tumefika tu akasema tuone vile mnaendelea. Huyu ni waziri, mnajua waziri yenu?
Sasa tunangojea wageni wakuje.
Waziri ya afya.
Tunangojea wageni.
Waziri ya afya. Waziri ya afya, si ndio? Mnajua gavana wenu amewasalamia. So tumesema tu first tukuje tuanze mwaka, lakini nyinyi unajua si wagonjwa, tunafurahia kuwaona hapa ama namna gani? Sasa nyinyi mkiomba hapa mnasemaje? Kwa sababu wao hawana shida, unajua?
Hapa ni kushukuru.
Sawa, wacha tushukuru
Mungu awapee watoto.
Na wajifungue salama.
basi. Sawa basi, wacha tupate mtu atuombee.
Asante. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa wema, wewe ni Mungu wa baraka zote. Tuko katika chumba hiki ambapo wamama wametembea ndani wanatarajia wageni. Mungu, tunaomba hata wale wageni waliokuja kuanzia 25 hadi sasa wabarikiwe, na hata wale wako njiani, Jehova Jireh, tunapowapokea wakaweza kubarikiwa.
Hapa tunasema tutembee na hii watu ya kidogo.
I wanted to see the man.